35 kwenye mapato ya serikali. Maanake ni kwamba serikali imefogoa hayo mapato ili mazingira ya mfanyabiashara hapa nchini yawe mazuri, afanye biashara, kwa sababu tunaamini akifanya biashara kwa mzunguko mkubwa, kile kidogo kidogo, eventually kikubwa kitatokea tu.
Naomba nitoe taarifa, Mheshimiwa mgeni rasmi, kama alivyosema Katibu Mkuu mtendaji wa baraza kwamba katika tozo 300 ambazo zimetolewa, tozo karibia 16 zilitolewa katika taasisi ya OSHA. Lakini tunaweza tukaziona hizo tozo kwa udogo wake kwamba ni 16, lakini tozo zile zingekuwa zinatozwa kwa mujibu wa sheria, kiasi ambacho kingekusanywa na kuingia kwenye mfuko mkuu wa serikali ni karibia bilioni 35. Kwa hiyo tunaweza kuona jinsi ambavyo serikali hii ya awamu ya sita, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ilivyokuwa imetoa kipaumbele kuhakikisha kwamba mazingira ya biashara yanakuwa bora kwa kuelekeza serikali tuweze kutengeneza mifumo na kufanya tathmini ya utendaji katika maeneo ambayo yanaweza yakakwamisha ukuaji wa biashara. Kwa hiyo na sisi tumetekeleza hilo na tunaahidi tu, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kwamba tutaendelea kushirikiana na sekta binafsi kuhakikisha kwamba matarajio ya serikali yanakuwa met. Lakini leo tunasaini mkataba na wenzetu wa TCCIA kama sehemu ambayo itawezesha kufanya kazi kwa pamoja, ile private and public partnership na engagement, lakini vile vile katika maeneo ya kutoa elimu, katika maeneo ya kufanya tafiti, lakini katika maeneo pia ambayo yanaweza kuboreshwa ili mazingira ya biashara yaweze kukua, lakini bila kuathiri huduma ambayo inatolewa na serikali. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kuwasilisha. Asante sana.